Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mambo yote ya utafiti wa miti na dawa. Karibu sana katika darasa hili mpendwa mtazamaji wa video hii. Kama wewe ni mgeni na unatazama video hii kwa mara ya kwanza, na kuomba usubscribe, share video na wengine waweze kujifunza mambo ya kiroho na mambo ya tiba na namna ya kutumia vitu ambavyo uko navyo hapo katika mazingira yako katika kutatua changamoto mbalimbali. Changamoto ambazo unaweza kuzitatua ni pamoja na afya, pamoja na mambo mengine yote ya kiroho. Namshukuru Mungu si jambo kabisa, na matumaini yangu wewe huko uliko hujambo, habari za muda huu popote ulipo. Tunaendelea kujifunza na madarasa ambayo madarasa haya ni ya tiba pamoja na mambo yote ya kiroho na kujua namna ya kutumia vitu mbalimbali kiroho ili uweze kutatua changamoto zako za kila siku. Mpendwa mtazamaji wa video hii, naenda kukufundisha namna ya kurudisha nyota iliyoibiwa, nyota iliyochafuliwa, nyota iliyochukuliwa ikienda kuzikwa sehemu ambazo ni mbaya katika ulimwengu huu wa kiroho, ambayo nyota hiyo mpaka sasa hivi inakusumbua wewe katika maisha yako, yaani maisha yako yameshayumba, yameshafifia, maisha yako yameshaingiwa na giza kabisa. Sikiliza kwa makini video hii na utazame mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kurudisha nyota yako iliyoibiwa. Mpendwa mtazamaji, naenda kukufundisha namna ya kutumia asali katika kurudisha nyota yako. Unaiona hii asali, hii ni asali mbichi kabisa ambayo ni asali ya nyuki wakubwa. Kwa hivyo hii asali itakusaidia wewe kurudisha nyota yako. Namna ya kutumia hii asali, utachukua asali matone mawili, utaweka katika mikono yako, utapaka mikononi na utapaka katika paji lako la uso. Muda gani wa kupaka? Unatakiwa upake muda wa usiku unapoenda kulala, ndio muda sahihi wa kupaka asali yako katika uso wako. Ukifanya hivyo mara nyingi zaidi, pamoja na kupaka katika kiganja chako cha mkono na katika unyayo wa mguu. Fanya mara nyingi zaidi kwa muda wa siku 9 mpaka siku 14 mfululizo. Kila unapoenda kulala, basi hakikisha unapaka asali. Nunua asali yako kwa wingi ambao utaitumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo itakusaidia wewe kurudisha nyota yako, na wewe hii asali itakupa nguvu na itaweza kurudisha ile nguvu ya nyota katika maisha yako, na maisha yako utayafurahia kabisa. Mpendwa mtazamaji wa video hii, njia nyingine ya kusafisha mwili na kurudisha nyota yako iliyoibiwa, utakuwa unachota kijiko kimoja cha asali na unaoga katika maji ya mvua. Jitahidi ukinge maji ya mvua utumie katika kuoga hii asali. Utakuwa unaweka kijiko kimoja, unaacha kwa muda wa dakika 10 mpaka 15 ili asali ichanganyike vizuri na maji. Maji ambayo utatumia ni maji kuanzia lita 5 na kuendelea, yasizidi lita 10. Mwisho lita 6, lita 5, lita 6. Ni maji mazuri sana ya kuoga na ni kipimo kizuri kwa ajili ya kutumia asali kwa ajili ya kuoga. Utakuwa unatumia kila siku asubuhi na jioni, unaoga maji yako yakiwa masafi kabisa ya mvua. Usitumie sabuni na usiogee sehemu ya chooni, oga bafuni au oga nje ya nyumba. Kama nyumba yako ina fensi, basi unaweza ukatumia nje ya pembezoni mwa nyumba, utaoga maji yako vizuri na utanuia, taja majina yako halisi ambayo umepewa na wazazi wako na anza kuoga maji yako. Utaoga na mikono, usioge na kopo. Chota maji yako, oga na mikono. Kwa hivyo mtazamaji, itakusaidia wewe kurudisha nyota yako na kuwa na mtu wa kurudisha kila kitu ambacho kilipotea kwenye maisha yako. Yaani wewe umepoteza nyumba, umepoteza biashara, umepoteza kazi, umepoteza sijui kila kitu ulichokipoteza ambacho ulikichuma katika ulimwengu, ulikichukua katika ulimwengu ukakivuta, ukakipoteza tena, basi utakirudisha kwa kutumia asali. Asali ni nzuri sana, asali ina nguvu kwa sababu asali hii imechukuliwa katika mimea mbalimbali, na mimea yote ambayo imechukuliwa ni mimea ambayo ina nguvu kiroho na inatusaidia sana katika kutatua changamoto zote za kibinadamu. Mimi naitwa Dr. Merry. Wewe unayesumbuliwa na changamoto kwenye ndoa, biashara, kazi, mahusiano, afya inakusumbua, mambo yote ya uchumi yanakusumbua, unalima mazao hayaongezeki, unafuga wanyama wanakufa. Karibu sana niweze kutatua changamoto yako. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Karibu sana, unaweza ukanitafuta, nitakuwekea mawasiliano hapo chini ya video na utaweza kuwasiliana na mimi popote ulipo. Nitaweza kutatulia changamoto yako, iwe ni kwa ushauri au kwa tiba. Karibu sana, mimi naitwa Dr. Merry na kuomba usubscribe, share video na wengine waweze kujifunza, na pia toa maoni yako kwa hiki ambacho nimekufundisha na ulike video hii. Na kushukuru sana, tutaonana katika video nyingine na asante sana.